Sisi The Voice tuwe ni mojawapo ya waimbaji ambao tutakuja kumshukuru Mungu kwa siku ya leo. Mungu awabariki sana familia. Mungu akubariki Dr. Nai. We wish you all the best na wageni waalikwa. Walioko mbele zenu ni vijana wanaitwa The Voice. Najua mnaendelea kula. Naheshimu hilo. Ni muda mzuri kabisa. Lakini walioko mbele vijana wa The Voice, tunafanya uimbaji unaitwa acapella. Acapella ni uimbaji ambao nashukuru kwa wale ambao wanafahamu acapella. Acapella ni uimbaji ambao unaimba kwa kutotumia chombo chochote. Yaani sauti zetu zinakuwa ndio chombo. Kwa hiyo leo tuna wimbo maalum kwa ajili ya Dr. Nai ambao tutaimba kwa acapella. Lakini baadaye mtasikiliza nyimbo zingine za instrument, tutapata comedy kidogo, tucheke, tufurahi ili siku yetu iwe nzuri. Mungu awabariki sana. Wimbo unasema kwamba ni furaha kuwa katika siku ya leo. You guys are ready? You guys are ready?
Ni furaha, ni furaha, pia shangwe, kuwa pamoja katika sherehe ya leo. Dada yetu, kapendeza, kapendeza. Mungu Baba akubariki daima milele. Ni furaha, ni furaha, pia shangwe, pia shangwe, kuwa pamoja katika sherehe ya leo. Dada Nai, kapendeza, kapendeza. Mungu Baba akubariki daima milele. Dada yetu Nai, kapendeza. Nasi tumekuja kufurahia. Mungu mbariki dada yetu milele. Zidisha upendo, furaha na amani, vikatawale maishani, aishi vyema na kumtukuza Mungu milele. Dada yetu Nai, kapendeza. Nasi tumekuja kufurahia. Mungu mbariki dada yetu milele, milele.
Zidisha upendo na amani. Oh,
Asante Erika.
yeah. Yes. Zidisha upendo na amani, waishi vyema kwa furaha siku zote.
Thank you, Lulu. This guy can kill her.
Zidisha upendo, furaha na amani, vikatawale maishani, waishi vyema na kumtukuza Mungu milele.
Thank you, Brian.
Oh. Asante kwa makofi yenu, asante. Najua mnakula. Acapella ni uimbaji rahisi sana, nataka niwatie moyo tu.
Sio mgumu, na kwa wale ambao wanataka kuwa na miili kama ya kwetu tunawakaribisha kuimba acapella. Wakati tunaanza kuimba muziki wa acapella, tulibahatika kufanya baadhi ya matangazo ambayo watu wengi sana hawajui kama ni The Voice tulifanya. Kwa mfano, kuna tangazo moja tulifanya na Zante, anasema "One day I say we'll love each other way. One day I say yeah, we'll be a brand new day.
Ino unitakii mema, niwajoin hiyo sauti club.
It's today. Epic nation." Yeah. Then tukafanyia marafiki zetu wa Bongo Sausage. Angel, remember?
Niko njiani tayari mitego, niko njiani tayari mitego. Uimbae njia o kitoto cha anza tamba. Imbae njia o kitoto cha
Basi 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 basi, hawaamini, hawaamini. Na nadhani kama kufanya matangazo mitandao ya simu, nadhani tunakaribia kumaliza mitandao yote. Tulifanya tangazo moja la Vodacom, nakumbuka, maisha ni murua. Remember guys? Maisha ni murua. Vodacom, that's before. Kwa wale wana download nyimbo kupitia Vodacom,
Eden, this is Sunday.
vile kulikuwa na tangazo moja Tony Touch. Lakini vile vile tulibahatika kufanya na watu wa TTCL. Josiah, you remember?
Yeah, I think I do.
Mgaya, naomba ni inbox DM.
Oh, yeah. Oh, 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 ah, yeah. Oh, yeah. Oh, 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 yeah. Oh, you're more than what I wanted, more than what I deserve, more than what I need, more than what I dreamed of, more than what I could imagine. Instrumental. So much more than what I need. I love the way you talk to me. I love the way you walk with me. I love the way you save me. I love the way you grace me. I even love the way you rebuke me. I love the way you chase after me. And I love the way you're keeping me. You just keep on keeping me. You just keep on keeping me. Said I love the way you heal me. Hallelujah. I love the way you forgive me. Hallelujah. I love the way you hold me. You hold me in the midnight hour. You hold me in the midnight hour. Yeah, yes. I love the way you save me. I love the way you grace me. I love the way you rock with me. I love the way you rock with me. You know what? I love the way you love me. I love the way you
Mbegu za fadhili hata jioni, twangojea sasa siku za kuvuna, tutashangilia wenye mavuno, twapanda mapema na mchana kutwa, mbegu za fadhili hata jioni, twangojea sasa siku za kuvuna, tutashangilia wenye mavuno, wenye mavuno, oh, wenye mavuno, tutashangilia wenye mavuno, wenye mavuno, oh, wenye mavuno, tutashangilia wenye mavuno.
Kimoja cha TV kilikuwepo, hebu kidogo tusikilize kilivyokuwa kikieleza.
Hii ni taarifa ya habari kutoka ITV. Msomaji wako ni Godwin Gongwe. Kwanza ni muhtasari wake. Dar es Salaam, sherehe ya kufana ya kumpongeza Dr. Nai ilikuwa ikiendelea katika ukumbi wa Kilamu, lakini mwanahabari wetu Godfrey Monyo anaripoti zaidi.
Wakati huo katika ukumbi huo wa Kilamu ambapo watu wengi walikuwepo katika ukumbi huo, hususan wachungaji wote walikuwepo na watu na maarufu walikuwepo na wake wa marais vile vile nao walikuwepo, pamoja na baadhi ya wabunge wote walikuwepo. Lakini kusudisha hayo, naye anaeleza bwana mmoja ambaye yeye alikuwepo katika ukumbi huo, huyu anaitwa Bwana Kamugisha, anaeleza sherehe hiyo ilivyofana.
In fact kwa kweli mimi nimefurahi sana. Kwanza nimemuona pale Mama Tibaijuka, kwa kweli nimefurahi sana. Lakini hata hivyo yuko Mama Mkapa, kwa kweli nimefurahi. Nimemuona kwa kweli nimesuzika sana.
Kutoka katika ukumbi wa Kilamu, mimi ni Godfrey Monyo, ITV.
Asante sana Godfrey Monyo. Wakati hayo yakiendelea, mwanahabari wetu Redford Masaku wa ITV anaripoti zaidi.
Wakati hayo yakiendelea katika ukumbi huo wa Kilamu kumpongeza Dr. Nai, ambapo watu wengi walikuwa wamejazana katika ukumbi huo. Lakini hapa hebu tumsikilize kwanza aliyekuwa mgombea urais kupitia chama cha Chadema, Bwana Edward Ngoyai Lowassa, naye alikuwepo katika ukumbi huo, naye anaeleza kama ifuatavyo.
Kwa kweli jambo hili ni kubwa sana, ameleta heshima kubwa. Dr. Nai, tutakupongeza sana, jambo hili ni kubwa, kila mtu anajua. Wale walikuwa na wivu wajue.
Lakini hayo yakiendelea, ambapo naye kuna ndugu yangu mmoja anaitwa Bwana Moreli, naye alikuwepo, anaeleza kama ifuatavyo.
Kwa kweli nimefurahi sana kabisa, tumeweza kucheza ile ngoma ya nyumbani kabisa. Nimwambie Dr. Nai, hiyo ni mzuri sana. Ukisikia mwanamke inakuwa mzuri na inasikia ndio inakuwa namna hiyo.
Kuna mtu mwingine anaendelea kuhangaika hapa mjini. Kwa kweli ndugu zako tumekusanyika hapa, tuko watu wengi sana. Kama ulivyosikia, iko mama ya mkoa ile ya Njombe iko hapa. Kwa kweli tumefurahi sana. Vile vile nasema kutoka Lojolo Longido mpaka Lengai tuko hapa. Monduli, Monduli juu, Monduli chini, kutoka Kiteto yote tuko hapa. Kwa kweli tumefurahi sana, sidana le.
Wakati hayo yakiendelea, naye vile vile baada ya kusikia kuna viongozi wengi sana, lakini kwanza tusikilize kidogo Deutsche Welle.
Unaendelea kusikiliza Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya Radio Bonn, Deutsche Welle, shirikisho la Ujerumani. Msomaji wako studioni ni Osman Mraji. Syria. Wananchi wengi katika nchi ya Syria wako katika hali mbaya kufuatia mashambulizi la kundi la Islamic State. Raia mmoja wa Syria amemuomba Bwana Donald Trump kuweza kuwasaidia wananchi wa nchi hiyo, lakini Umrihel anaripoti zaidi.
Raia wengi katika nchi ya Syria wanazidi kuuawa na wengine wakiendelea kuikimbia nchi hiyo. Raia mmoja wa Syria alimuomba rais wa Marekani Bwana Donald Trump kuweza kuwasaidia raia huyo. Hajui Kiswahili wala Kiingereza, lugha anaongea ni Kiarabu, anaeleza kwa Kiarabu.
Alhamdulillah rabbil alamin, ami kullu hadhi Donald Trump, ama kullu aida al-Asad, ama kullu aida Syrian.
Wakati huo tunarudi katika nchi ya Tanzania, ni nchi pekee barani Afrika inaendelea kuishi kwa amani na utulivu. Anaripoti zaidi Renfred Masako wa ITV.
Wakati hayo yakiendelea katika nchi hii ya Tanzania na hali ya usalama ikizidi kuendelea, lakini hapa tujikumbushe katika bunge lililopita mwaka 2013-14, wakati huo spika wa bunge alikuwa ni Mama Anna Makinda, na hapa anaelezea kuwatuliza baadhi ya wabunge, na hapa Mama Anna Makinda anaeleza.
Waheshimiwa Bunge, Waheshimiwa Bunge, kuna vyombo vya habari hapa. Sasa tunaposoma bila utaratibu inakuwa sio vizuri. Mheshimiwa Mnyika, naomba ukae chini. Mheshimiwa Mnyika, Mheshimiwa Tundu Lissu, endelea.
Baada ya kupata kumbukumbu hiyo, hebu kwanza tusikilize rais wa awamu ya kwanza, ya pili, ya tatu na ya nne, mambo yalikuwaje? Na hapa hayati Baba Taifa anaeleza kama ifuatavyo.
Kwamba nataka kueleza kwamba Watanganyika tumeweza kujiinua kwa tukokoro na tukaweza kujitawala. Ndio maana unakuta watu wanafanya chini kwamba Watanzania wanaweza kujiamulia mambo yao wenyewe.
Lakini je, rais wa awamu ya pili Mzee Mwinyi naye alikuwa na msemo gani? Mzee Mwinyi anaeleza.
Serikali ni yenu. Mwenye kutaka kujenga nyumba nzuri ruksa, mwenye kutaka kuuza mitumba ni ruksa, serikali ni yenu.
Lakini je, rais wa awamu ya tatu naye si mwingine, huyu alikuwa ni mwanahabari mzuri, na yeye alikaa katika wizara ya habari kama vile ajuavyo, na hatimaye kuwa rais, na alikuwa waziri wa mambo ya nje, na sasa alikuwa ni rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, naye si mwingine Mzee Mkapa anaeleza. Ninawashukuruni sana ndugu zangu wananchi, ninawashukuruni kwa kujitokeza kwenu. Kuna wengine wamekuja na rafiki zao ama jirani zao, na kuna wengine wamekuja na wafanyakazi wenzao, lakini wote waweza kutulia kwa uadilifu mkubwa. Ninawashukuruni sana. Kwa kila nchi endelevu na inayotaka maendeleo ya nchi yake, ni wajibu wake kusaidia wananchi wake. Lakini hayo yakiendelea, naye Dr. Jakaya anaelezaje?
Ndugu zangu wa Tanzania, lakini kuna watu wanachukiza kweli kweli. Lakini
Yale ni yangu mie. Jamani, sio sehemu ya siasa eh?
Awamu ya tano bwana.
Awamu ya tano. Haya bwana, ngoja niweke kidogo.
Ndugu zangu, nawashukuru sana kwa kuweza kutualika hapa, na vijana vizoezi wameimba vizuri, lakini vile vile penda kumshukuru sana Mama Tibaijuka, Profesa Tibaijuka, sio kuita Tibaijuka, Mama Profesa Tibaijuka. Lakini kuna mama pale, mama wa mzee wangu, rais mstaafu, Mama Anna Mkapa yuko pale na kupongeza sana mama, bado unaonekana bado kijana. Lakini vile vile mama ulisendeka uko vizuri kweli kweli. Jamani, na maneno mengi ya kuongea, lakini hapa sio sehemu ya siasa. Hapa ni sehemu ya watu kupata burudani, kupata chakula, hakuna kutumbuana hapa. Lakini nia ya serikali ni nzuri, tunataka Tanzania iweze kusonga mbele. Mwisho kabisa, ndugu zangu, msiogope kutuita katika shughuli zenu. The Voice yupo, Mluvanda yupo, ukimkuta Mluvanda Mrugaruga yupo, ukikuta The Voice Mrugaruga yupo. Katika shughuli yoyote ile ukituita, iwe harusi, iwe send off, ile kipaimara, ile sijui shughuli mbalimbali za maofisini, tutakuja hapa, ni kazi tu. Mwisho kabisa, niwashukuru kamati kwa maandalizi mazuri. Shukuru MC, japo umeme ulikuwa na katika katika, lakini MC umefanya kazi nzuri sana. Siku moja nitakuita Ikulu uje kuongea hapa. Lakini vile vile niwashukuru nyote kwa kutusikiliza vizuri na kutupongeza. Mungu ibariki Afrika, Mungu ibariki Tanzania, Mungu mbariki Dr. Nai aweze kuwa mke mwema katika familia yake, tuseme amen.
Tumai kabisa video hii itakuwa imekufurahisha, na kama imekufurahisha tafadhali ipe dole. Lakini pia usisahau kushare na watu wengine ili waweze kufurahi kama wewe ulivyofurahi. Lakini pia kama bado hujasubscribe, hakikisha kwamba unafanya hivyo kwa click subscription button hapo chini ili uendelee kuenjoy products zinazokuja hapa hapa kwenye MC Luvanda channel. Ciao.